Nataka kumjua huyu Juma ni nani. Yaani Juma Maji, mimi anayoleta maji hapa anajulikana anaitwa Ema. Na huyu Juma Maji ni nani?
Mimi simjui mume wangu.
Ah, humjui? Humfahamu? Una uhakika? Hebu imagine nimetoa mahali, nimetoa kila kitu. Mwezi mzima nikikugusa unaruka, mke wangu kabisa tunalala kitanda kimoja. Unahitaji nianze kuchepuka?
Hapana.
Unahitaji nianze kutembea na wanawake ambao wamejaa utiaji? Unahitaji nilete madhara humu ndani?
Msamehe.
Yaani mimi nataka nijue huyu Juma ni nani. Basi mimi nikimjua kwangu moyo wangu family life nitajisikia vizuri.
Mimi simjui. Mume wangu mimi simjui.
Humjui?
Mm.
Sasa sikiliza, kama humfahamu na humjui, chukua kilicho chako ondoka. Na nili na mahali niliyotoa, mwambie mzee nimemwachia kabisa, sitawadai hata mia moja.
I wonder.
Mume wangu, naomba nikwambie tu ukweli. Huyo Juma nimedate naye ndani ya miezi 3.
I wonder.
Nikajikuta hisia kwako zimehamia kwake, ndio maana nakuwa nakataa.
Yaani unamaanisha kwamba Juma umedate naye miezi 3?
Mm.
Kwangu mimi yani ndio maana nikikugusu na niambia umechoka eti?
Ndiyo mume wangu.
Basi haina shida. Ingawa Biblia inasema kwamba mtu akifanya makosa musamehe saba mara 70. Muwadai, mimi siwezi nikakusamehe chochote. Chukua mambo yako, mimi kabla sijafanya chochote
Allah! Allah!